Vipi, karibu sana kwenye Bongo Beats siku ya leo. Naitwa Spesho Kabwanga. Bwana, kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa kuyasikiliza siku ya leo na kuyaona pia. Nitakuwa na mtu mzima anaitwa Mabeste. I hope nikishasema Mabeste utakuwa umeshaelewa ni kitu gani kinaendelea hapo. Jamaa amerelease ngoma yake mpya, lakini jamaa ameingia kuwa businessman. Unataka kujua anafanya business gani? Basi kaa hapo hapo kwa sababu upo sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Mimi niseme tu tuwe pamoja kwa dakika hizi 30 mpaka nitakaposema bye bye. Lakini kumbuka unaweza kunicheck kupitia Instagram account yangu @SpeshoKabwanga, lakini Facebook na Twitter pia @SpeshoKabwanga. Bila kusahau show hizi zote unaweza kuziona YouTube, unaingia kwenye account ya Spesho Kabwanga, una subscribe, then mambo yanaenda. Anyways, we'll be back. Nilikwambia nitakuwa na mchizi kama unavyomuona hapo, anaitwa Mabeste. Bwana ni aje?
Zuka sana. Niambie, poa sana.
Kama kawaida. Tumekumisimiss kidogo kwenye game. Kama hujui jamaa anaitwa Baba Kendrick. Umeona eh?
Yeah.
Kwa nataka kujua kwanza kwa nini mtoto aliitwa Kendrick. Unajua tangu tukio lifanyike hatujaonana ujue.
Yeah. Kendrick kwanza ni kwa sababu tuliangalia jina gani ambalo ni zuri, hata tafsiri yake pia ni nzuri. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tumuite
Basi mimi nikajua umetoka kwenye Kendrick Lamar kule.
No, sema tu kile kipindi ambacho alichokuwa nimempata Kendrick ndio kipindi ambacho Kendrick Lamar ndo alikuwa yuko hot. Yaani ndio kwenye industry, unajua ile.
Anyways, baba mwanamuziki kwenye video mpya tumemuona mama amecheza kama video queen.
Yeah. Yeah.
Na nianzie na hapo.
Yeah.
Kwa nini mama amekuwa video queen na si muda mwingine?
Okay. Mama amekuwa video queen kwa sababu kikubwa zaidi nilichokuwa nimekiangalia ni jinsi gani ambavyo tutaweza kufanya kazi pasipo kuwa na ma interaction ambayo yalitokea mwanzo katika kazi yangu. Unajua, kwa sababu mwanzoni kidogo nilikuwa nimefanya kazi katika management, at the same time mnakuja mnapofikia mwafaka, let's say mnakwaruzana kwa namna moja ama nyingine, mambo yanaenda mbali sana.
Mama ana wivu sana.
No, ana wivu. Ana wivu. Na yani ni tu vile the way ambavyo, kwa sababu huko ndiko career zetu zote zipo huko. Sema tu yeye yupo katika aina nyingine ya kukuza vipaji, alafu mimi ni mburudishaji.
Okay.
Yeah.
Kama ulikuwa hujui tu, hawa jamaa bwana, mimi sikufichi yani. Hawa jamaa wanapendana kinoma noma. Kama hujui, jamaa amejipiga tattoo hapa. Design kama uione hivi. Design kama uione.
Kia Mungu. Hamna.
Umeona eh?
Yeah, lakini ni kweli ni mapendo yako ndani yetu. Ni mapendo yako ndani yetu. Upendo kwa ujumla umejaa ndani yetu, kwa sababu mimi tangia nimekutana na Lisa ambaye ni mke wangu, sijajuaga ni lini tumegombana, wala sijawahi kukumbuka kwamba alishawahi kuniuzi siku fulani.
Okay.
Na tuna muda, naweza kusema ni muda mwingi kwangu, ni mimi ni muda mwingi sana, ila inawezekana tuna muda mchache sana, lakini nahisi kama tumejuana miaka kama 1000 iliyopita.
Alright. Okay, hayo ni ya kwao bwana. Jamaa design hapa kama amechora Lisa, hapa amechora Kendrick. Yaani family nzima yuko nayo kwenye mwili wake. Nije tuzungumzie video hii mpya, Usiwe Bubu.
Yeah. Ya usio bubu. Yeah, okay.
Nataka kujua kwanza idea ya Usiwe Bubu itoka wapi?
Ya ngoma yenyewe idea niliipata kupitia maisha ambayo tunayoishi. Unajua marafiki, ndugu, jamaa, mwalimu, mwanafunzi, mkubwa, mdogo, vile the way ambavyo respect inapatikana kati ya mkubwa na mdogo ama mdogo na mkubwa, ndio nilipopata idea ya usiwe bubu. Kwa hasa desturi ya nchi yetu Tanzania tumejengewa kuwa na uoga, kutokuwa na freedom ya kuongea endapo unaona kwamba kuna tatizo na unahisi ukiongea utasuluhisha.
Yeah, sure.
Hapo ndio nilipopata idea, kwa sababu unakuta kwenye families sometimes unakuta mtoto ana wazo zuri sana ambalo akimwambia mzazi wake inaweza ikasababisha familia ikatoka kwenye position ambayo ilikuwa ni mbaya ama ya kusafa, wakaingia kwenye position nzuri, lakini mtoto hapatiwi hiyo nafasi. Ama kwenye unakuta labda let's say mwalimu ampatii nafasi mwanafunzi kuzungumza mawazo yake hasa ni nini anachotaka juu ya hilo swala.
Kile ambacho anakifikiria. Okay. Anyways, tunaona tangu toke Beats umekuwa hauna studio maalum ya kufanyia kazi.
Yeah. Okay.
Na ngoma hii nimeona umegonga kuna mikono yako mle ndani. Beats ni ya kwako wewe.
Yeah.
Kitu nilichoamua kufanya ni kwa sababu niliona kwamba this time ni mimi mwenyewe ni create muziki wangu mwenyewe, na sio kwamba nimezama kwa mimi mwenyewe create muziki wangu mwenyewe, hiyo kitu sitaweza kufanya kila aina ya track, ila tu kwa sababu hii idea ya Usiwe Bubu nilikuwa na idea nzima ya instrumental ilikuwa kwa kichwa, kwa hiyo nikaona kwamba sio mbaya hata siku moja moja kujipikia mwenyewe.
Kuna nani moja wanasema kwamba wasanii wengi sasa hivi tunaona wanatoka kutoka kwenye kufanya music peke yake na kuja kuwa maproducer.
Yeah.
Hiyo nafikiri ina impact gani kwa nyinyi ambao mnatoka mnaamua kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja?
Ni nzuri sana kwa msanii kwa sababu msanii ili akamilike anatakana ajue mziki, na kujua mziki si kurap peke yake ama kuimba peke yake, na kutumia vyombo vya mziki. Na unapotumia chombo cha mziki ndipo unajijua wewe hata una uwezo mkubwa kiasi gani kwenye uimbaji ama kwenye kurap. Unajua kwamba mimi kitu fulani siwezi kufanya, kitu fulani naweza kufanya, kwa sababu tayari unakuwa unajua mziki. Na huwezi kujua mziki bila kujituma juu ya kusoma kwa namna moja ama nyingine na kupractice. Ila huwezi kufanya mziki at the same time ukaproduce music yako kila aina ya nyimbo unayo release, hapo kidogo utahitaji producer.
Okay. Bwana, mimi nachotaka tufanye kitu kimoja. Tunaweza tukaona video ya Usiwe Bubu amefanya Mabeste. Kama humjui Mama Mabeste au Mama Kendrick, basi video kunywa hiyo ngoma ndio mama watoto wa Mabeste, mama mtoto wa Mabeste, Mama Kendrick. Anyways, tunaweza tukacheki, tutarudi baadaye baadaye.
My bestie.
Hatuwezi ishi nyumba moja ndani bila kuongea, na siwezi ona kosa ni nyamaze, naona kosea. Kama nakosa nielimishe sawa, kisha tuelewane. Na huwezi enda bila ya kuelekezwa, utapotea. Kwa hii dunia lazima tueleweshana, sio kukorofishana, na hivyo ndivyo kuwana, sio tu kunyamazana. Kueleweshana, sio kukorofishana, na hivyo ndivyo kuwana, sio tu kunyamazana. Wewe, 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 funguka moyoni mwako wewe, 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 funguka moyoni mwako we, usiwe bubu, usiwe bubu, usiwe bubu, funguka moyoni mwako we, usiwe bubu, usiwe bubu, usiwe bubu, funguka moyoni mwako we. Maisha magumu tayari inabidi situelewane. Vile twaishi sisi tuishi, tusemezane, rafiki jirani tusigombane. Ni bora kusema kama na usinyamaze, kumbe sababu kuna kikwazo. Funguka moyoni kwako, sema usikae na matatizo yako, tapata mawazo. Kwa hii dunia lazima kueleweshana, sio kukorofishana, na hivyo ndivyo kuwana, sio tu kunyamazana. Kueleweshana, sio kukorofishana, na hivyo ndivyo kuwana, sio tu kunyamazana. Wewe, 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 funguka moyoni mwako wewe, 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 funguka moyoni mwako we, usiwe bubu, usiwe bubu, usiwe bubu, funguka moyoni mwako we, usiwe bubu, usiwe bubu, usiwe bubu, funguka moyoni mwako we. Baba ni kichwa na mama ni teacher, kweli kwenda mbele.
Na nyimbo ya tatu nyingine ambayo huwaga naipenda pia ni nyimbo ya Ben Pol.
Sofia. Nakuzimia vibaya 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 we Sofia Sofia. Ya bonge ya ngoma. Ni ngoma ambayo naipenda sana na ni ngoma ambayo imeandikwa vizuri, producer amecreate instrumental nzuri, amecreate muziki fulani ambao nasema wa old school, alafu imekuja ikawa kileo, ikaletwa kwa bongo flavor, ikapatikana hiyo. Kwa hiyo ni ya kihivyo hivyo, aka Pilau na Mateke.
Vibaya, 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 vibaya mi nakuzimia vibaya, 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 vibaya mi. Sofia, Sofia, nikupeleke Mpunguzi. Sofia, Sofia, nikupeleke na Mvumi. Sofia, Sofia, nikupeleke na Mazengo. Sofia, Sofia, nikupeleke Mkungu.
Okay. Na nyimbo ya pili ambayo naipenda ni ya Joh Makini, Nusu Nusu. Nyimbo nzuri sana nikisikiza. Inanikumbusha kumbusha vitu fulani vya miaka ya nyuma hapo. Naona ni maisha fulani hivi ya uswazi na nini. Ni bonge ya ngoma nzuri sana.
Nisimame nikuruhusu ulale. Olele, olele, nusu saa ya mshale. Olele, nusu Bob Marley. Olele, niruhusu nisimame. Olele, nikuruhusu ulale. Agizia kinarita magarita, usijifanye kama ujui kilichotuleta. Mawaidha kwenye pari hapana kuleta, ila kama una maombi leta leta. Njaa tulishaikimbiza makilomita, logo ni nyeusi na ina metameta. Wakati wanajiuliza kupata punchline, inafululiza kufanya hit song, huku nikidunduliza soma money long, na bado sijamaliza, so the party's on, michongo na wakimbiza, usone wako hoi usongo.
Nyimbo tatu ambazo mimi nazipenda na nikizisikiaga pia nakuwa na zinanichukua kwa namna moja ama nyingine. Kwanza, nyimbo ya kwanza ni ya Jux, Sisikii. Ya naipenda hii nyimbo kwanza ni kwa sababu mimi ndo mwandishi na ndio nimehusika kule kwa kiasi kikubwa sana. Alafu pia inanigusa kwa namna moja ama nyingine, ni kwa sababu nilichukua part ya maisha yale ninayoishi katika maisha yangu ya niliyoyapitia nyuma, ndio ikatoka Sisikii. Kwa hiyo ni nyimbo mojawapo ambayo nikisikiaga, hata nikipita mahali naisikia inachezwa, huwaga inanikumbusha maisha fulani ya hapo miezi kadhaa hapo iliyopita. Naipenda sana na pia Jux ameitendea haki vizuri na producer pia Bob Maneke, shout out to you, umefanya vizuri sana. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imekamilika na pia ni ngoma ambayo ina washikaji zangu pia. Kwa hiyo ni nyimbo nayoipenda ya kwanza.
Linionyesha njia nzuri nsipotee. No, no, no. Na tena we lipoanguka ulinyanyua nitembee. Yeah. Sikufuata ulivyotaka we, ukupenda tugombane we, ukutaka kuniona mimi na shida so tu kila mida niko lonely. Sikufuata ulivyotaka we, ukupenda tugombane we, ukutaka kuniona mimi na shida so tu kila mida niko lonely. Mimi sisikii, unafula baby.
Bwana, utakuwa umeona ngoma tatu ambazo mchizi anazikubali. Of course, unazidi kuenjoy kupitia Bongo Beat ya Star TV, inaitwa Spesho Kabwanga. Niko na mwanangu Mabeste. Tuendelee kwa pamoja mpaka nitakaposema bye bye. Lakini kumbuka pia unaweza kuviona vipindi vya Bongo Beat kupitia YouTube. Ingia kwenye account ya Spesho Kabwanga, then subscribe, then utapata kuona hata kama vipindi vilivyopita vyote utaweza kuviona hapo. Anyways, Mabeste nasikia umekuwa mjasiriamali.
Ya, mimi ni mjasiriamali,
Tunataka kuijua ili at least tuwe tunakuungisha ungisha kidogo.
Okay, mimi ni mfanyabiashara wa aina tofauti tofauti. Kwenye music sana sana nimebase. Kuna vile ambavyo unafanya biashara za kuchukua, kuna vijana kuwapatia fursa kwa namna moja ama nyingine. Na biashara kubwa ambayo naifanya ni network market.
Network marketing.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho the way ambavyo nachokifanya mimi naweza nikamfanya mwingine naye akafanya kama ninachokifanya mimi, lakini at the same time mimi nakuwa napata percent kwa kila ninachokiingiza.
Huyo ni mtu mzima MABESTE, of course, licha tu ya kufanya music, lakini sasa hivi anafanya business zake binafsi tofauti na network market tofauti tofauti na music.
Yeah, network market.
Kuna ngoma moja MABESTE, ulisimama nami.
Yeah.
Kuna mistari fulani mitamu sana ambayo kila ukisikiliza mle ndani huwezi kuacha kuisikiliza.
Okay.
Nataka kujua where did you get that passion?
Nimeipata kupitia maisha yale ambayo yalikuwa hapo katikati. Unajua asilimia kubwa ya mimi kitu ninachokiandika ni either nimekiishi ama kama sijakiishi basi nimehadisiwa ama ni story ambayo iko na ni ya kweli. Ya, kwa hiyo ile ulisimama nami, unajua nimeishi tangia tumeanza kuishi na nimeanza kuishi na mke wangu mpaka sasa ama mpaka pale kile kipindi ambacho alichokuwa anaumwa, tumepitia kwenye mambo mengi sana.
Wanasema MABESTE ni mtu mmoja mpole sana.
Yeah. Ah, mimi ni mpole kiasi bana, sio mpole sana.
Yeah.
Mimi ni mpole kiasi kama the way ambavyo Mungu anasema pia kuwa mpole kiasi.
Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani story lakini zilizokuwa zimezagaa mtaani, kama ukuzipata mimi nakumegea.
Yeah.
Walikuwa wanasema hata ile issue walipogombana na watu fulani, MABESTE alikuwa mpole sana, ila wife ndo akasimama kidedea yani.
Yeah, naweza nikasema
Without wife MABESTE angeweza kushindwa kirahisi rahisi.
yeah, naweza nikasema nini, unajua, naweza nikasema ni kwamba si kila mtu amejaliwa kuongea.
Okay.
Umeona, wengine wamejaliwa kufanya na kuna wengine wamejaliwa kuongea. Ndio maana kuna malawyer, kuna watu wa kazi yao wao ni kuzungumza kwa niaba ya watu, lakini wale watu wengine ambao wanazungumziwa kwa niaba ya mtu fulani, sio kwamba wao hawajui kuongea, wanajua kuongea, ila sio kipawa chao kuongea.
Ulishazoea kufanya kazi kwenye management. This time unafanya kazi kama wewe kama wewe.
Yeah.
Umeona? Kuna challenges gani ambazo unaziona au kuna utofauti gani ambao unaona, au kuna kitu gani ambacho kinakukwaza kwamba bwana, nilikuwa kwenye management, sasa hivi nafanya kazi peke yangu, kuna ugumu fulani unauona, au kitu gani unajutia ambacho kutoka kwenye management na kufanya kazi kama wewe kama wewe
Kitu ninachokijutia hamna. Hamna kitu ninachojutia kiukweli, ila na miss ule ukaribu, kwa sababu mimi ni binadamu, kwamba hata kama tulikwaruzana katika biashara, lakini kuna maisha ya kawaida ambayo hayahusiani na pesa wala nini, ila yanahusiana ni ubinadamu, company.
company?
Ndio kitu ninachokimiss.
Kuna mtu yote unamchukia kwa kule ulikotoka?
Wala sija mimi
Kuna mtu yote ambaye unasema hata nikutana naye ni jamaa simpendi, yani huyu yani.
basi mimi ndo na upendo, mimi ndo nawapenda sana, mimi ndo nawatafutaga hata yeah, mimi ndo na hata my brother Pancho anajua hivyo kwamba mi sina chuki, sina chuki kabisa, na siwezi kuwa na chuki na mwanadamu mwenzangu, hasa tuliokutana hapa mjini, kwa sababu mimi mjini sijaja kuchukiana na watu, nimekuja kutafuta pesa, tumekuja kutengeneza kubuild hii industry, kuitoa hapa kuifikisha.
Okay.
Mimi siwezi kuja, yaani mimi naweza nikakwaruzana na msanii mwenzangu kwa sababu mimi ni mwanadamu, hapo tu na hapo, hasira za hapa na pale, kutupiana vimaneno vya hapa, lakini nikienda nikikaa nikirelax, I forget.
Bwana, jamaa design kama mtu fulani hivi ambaye kama asingekuwa mwanamuziki nahisi angeweza kuwa hata kama padri hivi au shehe mmoja mkali sana. Okay, sasa mimi na kitu kimoja, tunaona Usiwe Bubu video imepenya, ngoma kali. What's your next step sasa?
Okay, step yangu nyingine kwa sasa hivi na tour ambayo nayoifanya
Na show zote una arrange wewe mwenyewe, sio?
ya show zote ni mimi na management yangu yenyewe.
My Best Entertainment.
Kaa tuna arrange show na tukitoka hapo tuna name kwa mwingine, lakini theme kubwa sana katika hii show ambayo tunaifanya sasa hivi ni kwenda kufanya show at the same time kuongea na watu, na kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wenye ndoto za kufika hapa ambapo tupo sisi na zaidi ya hapa, lakini at the same time wanahitaji kufunguliwa akili kwa namna moja ama nyingine.
Nilisikia kwamba wewe ni mwelimishaji.
Yeah, inaweza, yeah. Yeah. Kwa sababu unajua katika kazi tunayoifanya hii inahitaji mwongozo. Kuna mwingine anaweza akawa ana kipaji lakini hajui jinsi ya kukitengeneza kile kipaji chake kikawa kinamuingizia kipato, au jinsi ya kuprotect career na elimu at the same time, kwa sababu kuna mwingine ana kipaji cha muziki lakini at the same time anasoma. Na mara nyingi ukichunguzaga mtu mwenye elimu ambaye yuko shule akiconcentrate na elimu, kipaji kitamwacha.
Kitamwacha elimu inamwacha.
Akiconcentrate na kipaji, elimu inamwacha. Sasa jinsi ya kuprotect hizo vitu zote mbili ziwe same level, hata akimaliza skuli awe anaendelea hapo, asiwe anaanza moja.
Endelea kwa sababu kwa kizamani zamani tulikuwa tuna ukitaja mwanamuziki msomi unaambiwa K Basil.
Yeah.
Umeona? Lakini sasa hivi tunaona watu wengi wako wameenda vyuo wamesoma,
Watu wengi wana nani. Sasa au ni wachache ambao waliweza kujitambua, lakini naamini kuna watu wengi sana, kwa sababu pia hata sisi, hata artist ambao wameconcentrate na career tu, jinsi ya ku maintain, jinsi ya kuifanya career, ku protect career na maisha ya kawaida, jinsi ya kujijua kwamba wewe ni biashara na maisha ya kawaida, kwa sababu inaweza kawa labda wewe labda ni jina lako asilia ambalo wazazi wanakujua na watu wa mtaani wanakujua na wale waliosoma nao wanakujua. Wewe sio katika hiyo position, sio biashara.
sio biashara. Lakini ukija kwenye jina la wewe ni biashara.
Alafu jina la mziki lile, hiyo ni biashara. Kwa hiyo unafaa jinsi ya kutenganisha vitu viwili, ofisi na maisha yako ya kawaida.
Kuna kuwaga na mazoea sana katika kazi. Kwa upande wako yakoje?
Kwa upande wangu
Ushikaji yani kwenye kazi.
mimi katika kazi hatuna ushikaji. Hatuna ushikaji, na kikubwa mimi ni muelewa, naangalia katika hichi tunachokifanya ni kitu gani kimesababisha haya yakatokea. Kwa sababu mimi waga ni ngumu kuja kukuvaa tu, hata kama tatizo limetokea nikaanza nika complain juu yako.
Anyways, kwa watu wa mikoa hiyo ambao jamaa atakuja kufanya tour, basi jiandae kwa sababu jamaa ana mambo mazuri ujue. Ni mwelimishaji, ni msanii, ni rapper. Anyways, msanii na rapper ndo vitu hivyo hivyo, lakini ana vitu vingi sana, ni businessman, ana business pia anakuja kuzifanya. Kuna vitu vingi sana mtakuja kuviona. Anyway, mimi niseme kitu kimoja. Sasa tukacheki video ya MABESTE akiwa na Peter Msechu. Then ni shauri.
Nishauri.
Kuna vitu vingi sana vimeongelewa humo ndani na ndo kitu ambacho alikuwa anakizungumzia hapa hasa katika ushauri. Uelimishaji ni ushauri unajua. Anyways, tunaweza tukaicheki afu tutarudi. Tukirudi tutakuja kuagaaga hapa maana time tena haituruhusu.
Yeah. Jangiri, jangiri. Oh, kila mmoja ni mnafiki. Kabla hujanisi mimi kwanza ongea na nafsi. Uongo rushwa popondo lana ya traffic. Ndo maana Mungu kamlani shetani ana trust. Vishawishi ndo chanzo, kusali sana ndo chanzo. Hautasalimika, hautafanikisha mipango, haujakamilika, hautafunguliwa milango. Matendo ayenda ni anasa, shetani nenda ni rafiki huyu nena ni mambo poa unijui kwa nisi na imani. Na huyu na huyu na huyu na huyu inawezekana na huyu na huyu maybe na huyu mzuri mati jasho na mnyonge wanaiba na ushuru. Kweli kizidi uongo wanasema na talk shit na kawa take this wanaombaga meeting this wanamanga stoku ya kesho na mesi na dish, lakini bado mimi niko peace. Nimejifunza kupitia
Nimefundishwa upendo, kwenda peponi nina malengo, kuepukana na skendo, kazi ni kazi kweli, kuishi na watu.
hey, ni advice ni vipi nitadili na hawa jamaa, ni advice ni vipi nitadili na hawa jamaa. Watu wa ajabu sana, ila mina adab sana, positive innocent bado watu wana force beef, mina face life sina ngao, mina songa sijara tokini simanga fainali uzeeni vuna ulichokipanda, sina pesa gari nyumba hata kibanda, na hundo muda maisha si yanashuka yanapanda, navuna maisha fanya kazi sindo napanda, find out bosi no bosi ngoja nyikae out, mina sara niende kama na faida ni buy now, dunia chewa majibu kabla misije sign out, si majukumu ndo anafanya ni
Okay, I hope so umetoka kucheck video ya mtu mzima MABESTE akiwa na Peter Msechu, nihurumie. MABESTE, naona muda sio rafiki sana kwetu. Kipi cha mwisho cha wanaokutazama kupitia Bongo Beats Star TV?
Mimi ningependa kuwashukuru sana kwa wale watu ambao walikuwa wananisupport tangia pale mke wangu alipokuwa anaumwa. Kwanza tangia pale ambapo walipoanza kumjua MABESTE, wakamtoa MABESTE kwenye baadaye sana, sijui tena, mpaka pale ambapo nilipokuwa kwenye matatizo na support yenu. I appreciate sana sana na nashukuru the way ambavyo sasa hivi nime release video mpya na the way ambavyo mnaisupport kwenye social media, kwenye media tofauti tofauti. Hicho ni kitu ambacho na appreciate sana. Kwa hiyo mimi ningependa kuwa promise kwamba sitawaangusha. Nitajitahidi kufanya music nzuri kadri ya uwezo wangu, nitajitahidi kushare na nyinyi mawazo yangu kadri ya uwezo wangu. Kwa hiyo nitafanya kama vile ambavyo Mungu alichonibarikia, nita show up na tuta enjoy nayo pamoja.
Okay.
Napenda kuaga kidogo labda kwa line watu
Yeah, ni lazima, hiyo ni lazima.
au majaribu ndo kipimo cha imani. Niamini, Mungu amemuumba mwanadamu atawale duniani. Tunakosa maarifa, inaniuma sana mimi yani nani huyu ni mpendo rafiki jirani, mpende kama unavyopenda nafsi yako, right? Na hii dunia ni njia tunapita, tuirudie, fanya bidii kuinvest kiroho sio kimwili. Mali miliki ni Kaisari, umezaliwa mtupu utazikwa mtupu dadi. Hila za shetani, urembo za dunia mami, kuwa na moyo wa kutoa utazidishiwa a lot. Nguvu kazi giza. Oi, hey.
Anyways, anaitwa MABESTE. Of course, unaweza kumuita Baba Kendrick.
Oi.
Umeona eh? Anyways, naitwa Spesho Kabwanga. Mimi niseme tu asante sana kwa wewe ambao umekuwa na mimi tangu mwanzo mpaka time hii ambapo naenda kusema bye bye. Thanks a lot pia kwa MABESTE mwenyewe kufika hapa, lakini kwa timu yangu nzima ya Bongo Beats ya Star TV. Mimi niseme tu unaweza kucheck pia kupitia Instagram, Facebook na Twitter account kupitia Spesho Kabwanga, lakini pia kama kipindi kimekupita unaweza kucheck kupitia YouTube account. Unaenda kwenye account ya Spesho Kabwanga, una subscribe pale, then unaweza kuona interview ambayo imekuacha. Si hii tu, hata kama za nyuma zilikupita. Mimi niseme tu bye bye till next time.
Bye bye.
Sio chane chane za kwako.
Ni chane chane tena?
Alafu zimege.
Si ni chane chane hiyo.
Rudi. Oh, siwezi kuwa nice cause pesa pesa kuna gandogo of this size. Nyesi rafiki ya mjui tu. Pesa metu connect. Poa poa, okay no straight. Bao dunia nzito. Kunishahuri si lazima sana nikawito. Nipe nikupe tusaidi ana kama babe sana mikaisipo. Haishiko. Hivi ndivyo wanafanya people. Excuse. Sio kuje introduce. Salimia sisi mafia mbus. Embu ni shauri. Na ukidai lazima uchukiwe inwit. Sauti ya mnyonge haina nguvu, tajiri ni mute.
Nimefundishwa upendo, penda peponi nina malengo, epukana na skendo, kazi ni kazi kweli kuchelewa.
Hey, ni advice. Ni vipi nitadili na hawa jamaa? Ni advice. Ni vipi nitadili na hawa jamaa? Wa attitude yako ndio ita stop attitude zao, mazao. Nikivuna hatugawana.